Shetani ni shetani. Kuna lugha nataka nitumie lakini acha nikosema kwenye madhabahu nisitumie. Shetani ni mshenzi sana.
Yeah, the devil is stupid.
Kazi yake ni ndoa zetu zife.
His job is our marriage to die.
Kazi yake ni kuharibu uchumi wetu.
His job to destroy our finances.
Kazi ya shetani ni kuharibu.
The work of Satan is to destroy.
Hana huruma na mtoto wako.
He does not have pity on your children.
Hana huruma na mke wako.
He has no pity on your wife.
Hana huruma na ndugu yako.
He has no pity on your relationship.
Biblia inasema kwamba kazi yake ni kuua, kuchinja na kuharibu.
The Bible says his work to steal, kill, and destroy.
Na usipokuwa makini utajikuta unamchukia dada yako na kumbe shida sio yeye.
If you're not careful, you're going to hate your sister, but the problem is not her.
Hana huruma na kanisa lako.
He is no pity on no church.
Atafyeka kanisa, atafyeka ndoa, atafyeka ndugu, atafyeka kazi, na unaona.
He's going to wipe out the church, he'll wipe out your marriage, he'll wipe out your children, and he has no mercy on anything.
Ndio maana unapoingia kwenye matatizo,
And when you go through trials,
usianze kuweka attention kwa anayeleta matatizo, ni mwanadamu. Weka attention kwenye damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu, utaona matokeo.
don't put focus or your attention on the person who's causing you troubles. Focus your attention on pleading the blood of Jesus on the issue.
Anafanya hivi.
He does this.
Anamtumia mtu kukuharibu.
He uses that person to destroy you.
Shetani akishafanya hilo jambo,
When the devil already does that, he leaves.
yeye anaondoka. Alafu wewe unabaki attention kwa huyo mtu.
And then you are focusing on that person.
Unaanza kupigana naye.
You start fighting with the person.
Yeye ameondoka.
He has left already.
Nataka nikwambie hivi.
I want to tell you one thing.
Shetani hana huruma na maisha yako.
The devil has no pity on your life.
Kwa hiyo wakamshinda, wakashinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo walipokuwa wanapigana vita, malaika Gabrieli, malaika alikuwa ananyunyizia damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo.
So
Haleluya.
they conquered him with the blood of Jesus. Angel Michael was pleading the blood of Jesus during the war.
Yes. Kwa hiyo walipokuwa wanapigana, ananyunyizia kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
When they were fighting, oh, he was pleading the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus.
Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Na malaika wengine watakatifu wako nyuma nao wanasema kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ghafla shetani akatupwa kuzimu kwa damu ya mwana kondoo, na sio mwingine ni Yesu aliyefufuka kutoka kwenye wafu.
Amen.
Hallelujah.
So the devil was defeated by the blood of Jesus. Amen.
Jifunze asubuhi kabla hujaondoka.
Learn in the morning before you leave.
Achilia damu ya Yesu kwenye kazi yako.
Plead the blood of Jesus on your job.
Hallelujah.